Habari ya saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, mtoa tafsiri ya ndoto, pia mimi ni mnajimu wa mambo ya nyota. Siku ya leo nataka niwape elimu ambayo inayoulizwa na watu wengi sana. Watu wengi wananiuliza maswali, kwa hiyo nikaona nipate kufanya kipindi kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha watu. Kuna mtu mmoja anaitwa Bi Fatma na wengine wengi katika chaneli yangu ya YouTube wameniuliza maswali, wananiuliza Dr. Mandoto, tutajuaje kama ndoto tulizoota zinakuwa zina maana? Maana wanajua kabisa kwamba kuna ndoto ambazo zinakuwa zina maana, lakini kuna nyingine hazina maana. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto, kwa sababu ni bingwa wa kutafsiri ndoto, nikaona niwape ishara na vigezo ambapo mtu ukiota ndoto ya aina hiyo, basi ukae na kujua hiyo ndoto inakuwa ina maana. Kwa mfano kama nikichukulia kitu cha kwanza, ili uweze kujua ndoto yako ina maana, kwa sababu itambulike kabisa, kama nilivyotangulia kusema kwamba ndoto mara nyingi inaweza kuwa ni ujumbe ambao wa vitu vitakavyo kutokea katika maisha yako. Ndoto inaweza ikawa kwamba unaonyeshwa kuna bahati ama baraka ama nuru inayokuja katika maisha yako. Ndoto inaweza ikawa inakuonya kwamba kuna vitu fulani usifanye ama kuna mtu fulani usishirikiane naye. Ndoto inaweza ikawa pia inakuonyesha kwamba katika nyota yako kuna shambulio, labda nyota yako imechukuliwa au nyota yako imefungwa ama nyota yako imeshushwa. Unaweza pia ukaletewa ndoto, lakini pia nataka nielewe kwamba ndoto huwa zinasababishwa na majini. Zipo ndoto zinazosababishwa na majini, yaani kuota kwako huenda ukawa una jini mzuri anayeweza kukuonyesha kwamba kuna tatizo lipo katika maisha yako. Lakini pia zipo ndoto zinazosababishwa na mizimu, yaani mizimu ni wale mababu zako wenye wa asili na jadi ambao wenye nguvu, wanaweza kuwa upande wa kwa mama, upande wa kwa mama, kwa baba. Huwa mizimu hiyo inaweza ikawa inakulinda. Kwa hiyo pia inaweza kukuletea ndoto ya kukuonyesha labda kuna neema, kuna baraka ama kuna mikosi inayoweza kuja katika maisha yako. Hivyo ukiletewa ndoto inaweza ikawa ina maana. Lakini sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukutokea ukiota ndoto yenye maana na inakusukuma kujua kwamba ndoto hiyo ina maana, vitu hivi vinaweza kukutokea. Kitu cha kwanza, unapoota ndoto ambayo inakuwa ina maana, ndoto hiyo inakuwa hauisahau. Yaani unapoamka asubuhi inakuwa ile ndoto unaikumbuka kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mienendo yote ya ndoto yako ilivyokuwa imepita katika ndoto hizo, kilichokuwa kinaonyesha vitu vyote unakuwa unavikumbuka. Ukiona unaota ndoto na kisha asubuhi unapoamka unakuwa unaikumbuka ile ndoto, basi ukiwa unakujua ndoto hiyo ni miongoni mwa ndoto ambazo zinakuwa zina maana. Na ndoto nyingine, kitu kingine ambacho kinaweza kukuonyesha kwamba ndoto hiyo huenda ikawa ina maana na msukumo mkubwa, unapokuwa unaota ndoto, kwa mfano unaota unakimbizwa, unapoamka kwenye ndoto hiyo unakuwa una wasiwasi mkubwa sana, yaani ndani yako kunakuwa kuna wasiwasi, na pia unajikuta unaota unakuwa kwamba unatoka jasho kama mtu uliyekuwa unakimbizwa kweli. Kwa hiyo utakapoota ndoto, kwa mfano kama unakimbizwa, kwa mfano kama utakapoota ndoto labda unaanguka, kwa mfano utakapoota ndoto kwamba umepigwa sehemu, labda ulikuwa umeota unapigwa, utakapoamka unakuta kabisa ile sehemu uliota umepigwa inakuwa ina maumivu kabisa. Kama uliota umevunjika mguu, utakapoamka unajikuta ile sehemu ya mguu inapata maumivu kwenye mguu, basi ukiwa unakujua ndoto hiyo ni ndoto ambayo inakuwa inaonyesha kitu ambacho ni dhahiri kitakachotokea kweli. Na miongoni mwa vitu vingine ambavyo vinavyoashiria ndoto yako uliyoota ni ndoto ya kweli, unajikuta unaota kitu alafu kile kitu kinatokea kunapokuwa kumekucha. Yaani kwa mfano unaweza ukaota umegombana na mtu fulani, lakini kunapokucha asubuhi unajikuta unapoenda unakuta kabisa kweli huyu mtu unagombana naye. Au unaweza ukaota labda umeonana na mtu amevaa nguo fulani, utakapokuta asubuhi mtu utakuta amevaa nguo ile ile ambayo uliota kwenye ndoto, au matukio uliyoyaota kwenye ndoto yanakuja kushabihiana na maisha ya kawaida katika maisha yako unapokuwa umekuja kushtuka. Wewe ukawa unakujua ndoto hiyo inaonekana kabisa ni ndoto ambayo ina ukweli. Lakini miongoni mwa ishara pia itakayoonyesha kwamba ndoto yako uliyoota sio ndoto ya kawaida, unakuwa unapoota ndoto hiyo unapata msukumo wa kutaka kujua maana yake na tafsiri yake. Yaani unaweza ukaota ndoto nyingi ukawa unazichukulia tu ni kawaida, lakini kuna ndoto ukiota utapoamka asubuhi wewe mwenyewe unakuwa kabisa unapata shauku ya kutaka kujua ndoto hii ina maana gani. Kwa hiyo utakapoona pia dalili kama hizo ukawa na kujua hiyo ni ishara ya kuonyesha kabisa ndoto uliyokuwa umeota ni ndoto yenye maana. Lakini sasa twende sasa katika ndoto ambazo zinazosababishwa na majini. Ndoto ambayo utakayoona inasababishwa na majini ni ndoto zile utakapoota, kwa mfano unapaa, unaona kabisa unaota wewe hapo unakuwa na uwezo wa kupaa. Ukiota ndoto ambayo ya kuona wewe unapaa ukawa na kujua ndoto hiyo inasababishwa na majini. Lakini zipo ndoto pia inayosababishwa na malaika. Ndoto inayosababishwa na malaika ni ndoto zote zile ambazo unaota kwamba unakwenda kufanya ibada, yani uko kwenye nyumba za ibada, labda unajikuta kama ni Mkristo unajikuta uko kanisani, kama ni Muislamu unajikuta uko msikitini, labda wewe unakuwa sio mtu wa kufanya ibada, lakini unapolala Unaota kwamba unafanya ibada. Ukienda kujua ndoto hizo zinakuonyesha kabisa kwamba wewe unatakiwa kufanya ibada ili mambo yako yapate kwenda vizuri, na ndoto hizi mara nyingi zinasababishwa na malaika. Lakini pia zipo ndoto zinazosababishwa na wachawi, maana itambulike, wachawi wanaweza wakawa wanakutembelea usiku ukiwa umelala na wakufanyia vitu ambavyo haviko sawa, wanakuroga, wanakuangia, wanakufunga, wanakufanyia vitu vya aina mbalimbali, wanakubeba, wanakupeleka mashambani kwenda kulima, wanakubeba, wanakupeleka sehemu za makaburini. Sasa ndoto ambazo unaweza ukazipata ambazo ukiwa unatembelewa na wachawi, kwanza ni ndoto ambayo unaota unakula. Utapolala usiku kisha ukaota kwamba unakula chakula na chakula chako kinakuwa katika watu waliokuwa katika makundi makundi, basi kwenda kujua ndoto hiyo ni ya wachawi. Lakini ndoto nyingine inayomaanisha kwamba ndoto hiyo ni ya wachawi ni ndoto ambayo unalala kisha unaota unafanya kazi, lakini kazi zako hizo unakuwa kama unalima, labda unakuwa mnafanya jambo fulani na watu, lakini mnakuwa katika hali ya makundi makundi, yani mko wengi, na unapofanya hivyo watu wale unaweza kuwa baadhi yao unawajua ama wote hauwajui, lakini mnafanya kazi katika makundi. Ukiona ndoto ya hivyo ukawa na kujua ni ndoto inayokuwa inasababishwa na wachawi. Lakini ndoto nyingine ambayo inayoashiria kwamba unashambuliwa la kichawi, yani inasababishwa na wachawi, ni ndoto ambayo unaota unakimbizwa na mnyama, yani wanyama wale wa porini. Unaweza ukaota unakimbizwa na simba, unaweza ukaota unakimbizwa na nyati, unaweza ukaota kwamba unakimbizwa na ng'ombe. Ukiona ndoto kama hizo kukimbizwa na wanyama, basi ukiwa na kujua wewe unashambuliwa na wachawi, na wachawi ndio wanaokufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo ukiona ndoto za hivi usizidharau, ni ndoto ambazo inabidi uzipatie tafsiri, na moja ya watu wanaweza kupa tafsiri za ndoto ili kujua maana yake ni mimi Dr. Imani Mandoto. Wapo wataalamu wengi ambao wanatafsiri ndoto, lakini mimi nakushauri kwa Dr. Imani Mandoto ambao mimi ndio bingwa tiba asilia, ni sehemu sahihi ya kuweza kupata ndoto. Na kwangu hutapata tafsiri ya ndoto tu, lakini pia nitakupa namna ya kuweza kuondoa ndoto hizo mbaya, namna ya kuweza kufanya ili kama ni vitu vizuri uweze kuvipata, kama ni jambo baya la wachawi uweze kuepuka. Kwa Dr. Mandoto pia unaweza ukapata tiba za asili, ukaweza kuaguliwa, ukaweza kupewa dawa. Mimi Dr. Mandoto ni bingwa tiba asilia, naamini kwa leo utakuwa umeweza kupata elimu kubwa kama nilivyokuelekeza. Kwanza kukupa dokezo la kujua kwamba ndoto zenye maana zinakuwaje, lakini pia kuweza kujua ndoto zinazosababishwa na wachawi, zinazosababishwa na malaika na zinazosababishwa na majini. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu ya Mandoto ili uweze kupata elimu kadri mnapokuwa mnaziweka. Lakini pia kama una jambo lolote, unasumbuliwa na mambo ya wachawi, labda kuna wachawi wanakusumbua, unaumwa, lakini ukitibiwa hauponi, unahangaika kwa waganga mbalimbali, unafanyiwa matibabu hauponi, nione mimi Dr. Mandoto hapa, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ama namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Nipigie namba yangu hiyo kwa ushauri, kwa tiba, nitakuelekeza tiba huko huko uliko. Kama upo nchi yoyote, Dr. Mandoto nina karama za kuweza kukuelekeza huko huko uliko, ukaweza kujiondolea matatizo yako wewe mwenyewe. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza.